Mantiki TV.
Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Mantiki TV, mantiki.com. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika jimbo la Tanganyika, katika mji mkuu wa Kalemi. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Asmani Rosha, na leo tutakuwa moja kwa moja na kiongozi aiza ambassadeur de la paix wa jiji la Uvira ambaye ametoka Uvira miezi kadhaa iliyopita na sasa hivi yuko mjini Kinshasa, na si mwingine anaitwa Samadari Mwami Wembasi. Kwa hiyo na mengi, karibu Samadari. Ujambo?
Nasema jambo bwana journaliste.
Okay.
Kwanza nitangulize, mimi ni ambassadeur de la paix Samadar Mwami Wembasi, coordinateur des leaders unis des trois territoires Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi na Uvira.
Ndio.
Bwana journaliste, nasema jambo na kwa wapendelevu wote wa Kongomani walio ndani ya nchi na nje ya nchi nasema jambo pia.
Kucomment na kushare Mantiki TV.
Kwa kweli ndugu journaliste, pamoja na kazi ya utimilifu wa uzalendo ambayo mimi Samadar Mwami Wembasi Mutula Ubedi Robis, safari yangu hapa Kinshasa, nashukuru Mungu inaendelea vizuri na tuko vizuri na wala hatulali kwa sababu ya mambo fulani fulani ya nchi.
Una miezi kadhaa aupo katika jiji lako la Uvira huko mjini Kinshasa. Hebu tuambie nini kiini cha safari yako wewe pamoja na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki kutoka katika mji wenu wa Uvira na kuelekea huko Kinshasa?
Kwanza nashukuru wazalendo wote mahali wanapatikana, na nashukuru wazalendo walio ndani ya nchi na wazalendo walio nje ya nchi, maana uzalendo tunaufanya ni kujitoa muhanga. Na baadaye ya pale namshukuru Mheshimiwa Excellence Justin Bitakwira Bihonahai Justin, ambaye anaendelea kupiganisha na kuweza kusimamisha uzalendo kwenye nchi yetu. Uzalendo anaofanya sio kwa nchi ya territoire ya Uvira tu, bali anatetea Kongo nzima. Ni mwite defenseur, ni mwite rassembleur, ni mwite réunificateur, ni mwite de grand défenseur Justin Bitakwira Bihonahai. Ni yeye ambaye ametuita kwa mambo ya siasa ya nchi ili tuweze kukamilisha mambo yote ambayo tuko tunayafanya. Safari yetu ya kuja hapa Kinshasa tumeitwa na mwanabunge Excellence Honoraire Justin Bitakwira ambaye ni president wa uzalendo kwa opinion internationale ke nationale, na kazi zinaendelea kwanza pale bwana journaliste.
Picha mojawapo ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa kwenu pamoja na waziri mstaafu Bitakwira Bihonahai Justin ambaye naye pia yuko huko nchini Kinshasa. Hebu mnaweza mkatuambia nini ambacho kipo hapo zaidi?
Ndiyo mapicha ambazo tunaona zinagazagaa kwenye mtandao ni kusema kuimarisha watu kwamba tuko imara na tuko maana. Kuna baadhi ya vijana walienda kusema eti Excellence Justin Bitakwira ametuleta Kinshasa, ametupa kwenye barabara na tunaanza kuhangaika. Hapana, ni kuwaonyesha kama tuko hamiri na diplomasi na makontakte na wakuu viongozi inaendelea. Tumewaona wakuu viongozi wengi, tulikuwa na secrétaire général wa parti kuu, parti tawala, le parti au pouvoir UDPS, Mheshimiwa Kabuya, secrétaire général wa UDPS. Tulionana na ministre wa enseignement muzalendo wa Nord Kivu Nzangi Muhindo, umeona mapicha. Tumeonana na honorable Kananduru, honorable député national wa Kalemi. Tumeonana na ministre wa intérieur, tumeonana na ministre wa défense, tumeonana kwa sababu ya masuala ya nchi yetu. Tumeonana na maorganisation au maorganisme international ke national kwa sababu ya uongo ambayo Wanyarwanda wanaendelea kusema uongo kwamba wananchi nchi yao ni ndani ya nchi ya Kongo. Wanasema kwamba nchi yao inaitwa Nchi yao inaitwa Imurenge. Imurenge ni wachu, kapitali Minembwe, airport Mikenge. Hapo na wakaonyesha kartografi ya nchi ile, bwana journaliste, nitakutumia nayo bwana journaliste. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumeweza kupambana na kuwaonyesha namna gani maplanification za hao Wanyarwanda wanaendelea kupanga, namna gani infiltration ya huyo Makanika inaendelea, namna gani mauaji yanaendelea. Ni kuonyesha kwamba tuweze kuimarisha nguvu ya umoja kwa nchi yetu ili tuweze.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.